Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri katika klabu hiyo, ikiwa zimesalia siku chache kabla ya dirisha dogo la usajili kufungwa, ambapo dirisha hili dogo la usajili linatarajiwa kufungwa mwezi huu wa kwanza ya tarehe 15 mwaka 2024. Kwa hiyo klabu ya soka ya Simba tunaona tayari wameshakamilisha sajili za nyota wa kimataifa sambamba na nyota wazao, ambapo mpaka sasa tunavyoongea klabu ya soka ya Simba katika nyota wa kimataifa ambao wamemtambulisha ni Babacar Sarr, mchezaji ambaye amejiunga na wekundu wa Msimbazi akitokea US Monastir ya Tunisia akiwa ni raia wa nchi ya Senegali. Lakini bila kusahau kwa upande wa wachezaji wa kizawa ambao Simba wameweza kukamilisha usajili wao ni Saleh Karabaka, Ladack Chasambi na Edwin Balua. Kwa hiyo Simba kuweza kukamilisha usajili wa nyota wa basi ni lazima kuna wachezaji ambao Simba watawaweza kuwaacha katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Sasa habari kufikie ni kwamba hii ndiyo orodha ya nyota ambao klabu ya soka ya Simba taarifa zinadai kwamba tayari wameshapewa barua za kuweza kuambiwa kwamba wakatafute changamoto nyingine, yani kwa maana kwamba Simba wameweza kuwavunjia mikataba nyota hawa kwa sababu ya kushindwa kuonyesha kiwango bora. Kwa hiyo kutokana na mapendekezo ya kocha mkuu Abdelhak Benchikha, nyota hawa wameweza kupewa mkono wa kwaheri. Kwa hiyo kwa sasa kinachosubiriwa ni taarifa rasmi kutokea ndani ya klabu ya soka ya Simba. Sasa kwa upande wa wachezaji wazao ambao Simba wanawapiga panga ni wachezaji watano, yani nyota wa kwanza ni Shabani Idi Chilunda. Sote tunamfahamu Chilunda ni nyota wa klabu ya soka ya Simba ambaye alijiunga katika dirisha kubwa la usajili, lakini kiwango chake kimeshindwa kumkosha kocha mkuu Abdelhak Benchikha. Kwa hiyo Simba wameweza kutemana naye. Nyota wa pili ni Nasor Kapama. Sote tunafahamu Nasor Kapama ni mchezaji ambaye amesimamishwa na uongozi wa Simba kwa sababu ya utovu wa nidhamu. Sababu za nyota huyu ni kwamba alikuwa akilalamika kwamba alikuwa akifanya mazoezi lakini hapewi nafasi ya kucheza uwanjani. Kwa hiyo ikampelekea mchezaji huyu kuwa mtoro wa kwenda mazoezini kwa sababu tayari alishaanza kushinikiza uongozi wa Simba umvunjie mkataba. Kwa hiyo habari za ndani kabisa ni kwamba kinachosubiriwa ni taarifa rasmi ya Nasoro Kapama kuvunjiwa mkataba na klabu ya soka ya Simba. Lakini ndio hivyo, Simba tayari bodi imeshapitisha maamuzi mchezaji huyu awachwe. Nyota wengine ambao Simba wamepanga kuwatoa kwa mkopo, nyota wa kwanza ni Ahmed Feruzi Teru ambaye golikipa huyu Simba waliweza kumkuza. Kwa hiyo hawataki kipaji hiki kipotee. Za ndani kabisa ni kwamba golikipa huyu atatolewa kwa moja ya vilabu vinavyoshiriki ligi kuu soka Tanzania bara ili aendelee kupata uzoefu. Lakini nyota mwingine ambaye Simba wamepanga kumtoa kwa mkopo ni Jimson Mwanuke ambaye katika dirisha kubwa la usajili hili aliomba kuondoka, lakini Simba walimbania. Kwa hiyo katika dirisha hili dogo la usajili hatimaye Simba wamekubali ombi lake la mchezaji huyu kuweza kuondoka ndani ya kikosi cha Simba kwa sababu ye mwenyewe hana furaha kwa kuto kucheza mara kwa mara. Na nyota mwingine ni kiungo Hamisi Abdallah ambaye alijiunga na klabu ya soka ya Simba katika dirisha kubwa la usajili. Kiungo huyu tunaona kwa upande mwingine inavyosemekana Abdelhak Benchikha havutiwi naye kwa sababu ya uzito wake, yani kiungo ambaye anaonekana kuwa mzito sana uwanjani. Kwa hiyo Benchika ameshauri atolewe kwa mkopo. Kwa hiyo Simba za ndani kabisa ni kwamba nyota huyu naye atakwenda kutolewa kwa mkopo. Na nyota wa mwisho ambaye kwa sasa Simba wana discuss ni John Raphael Bocco, ambapo living legend huyu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba wamempa ofa ya kutaka kumwongezea mkataba, lakini mkataba huo utamfanya akae Simba kama kiongozi, yani kiongozi wa ushauri kwa wachezaji wenzake. Lakini Bocco amegoma kuwa kiongozi na amesema kwamba anataka kwenda kucheza mpira kwa sababu anaamini bado ana nafasi ya kucheza mpira katika vilabu vya ligi kusoka Tanzania bara. Kwa hiyo The Living Legend amegoma kuongezewa mkataba kama kiongozi, lakini yeye bado malengo yake ni kucheza. Kwa hiyo Simba wamempa mkono wa kwaheri, kama sio dirisha hili dogo la usajili basi dirisha kubwa. Lakini za ndani kabisa ndio hivyo, Bocco miezi yake 6 iliyosalia ni kwamba mchezaji huyu Anaweza kuitumikia msimu huu, lakini mara baada ya dirisha kubwa kufunguliwa la mwaka 2024 2025, basi nyota huyo ataondoka katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini kwa sasa Simba wamempa ofa hiyo ambayo yeye ameigomea kuwa kiongozi na kusema bado anataka kucheza mpira. E bwana, unao nafasi ya kwenda eneo la comment na kutuambia kwa upande wako kuhusiana na hiki ambacho Simba wameweza kukifanya kuweza kuwatoa nyota wa kizawa, baadhi kwa mikopo, wengine wakivunjiwa mikataba. Kwa upande wako wewe, wachezaji hao wanaoondoka, tuambie ni nani ambaye utamkumbuka zaidi?